Lengo letu lilikuwa ni kuiangalia sanaa kwa undani, sanaa na matawi yake au na tanzu zake. Unaona? Kwa kuna sanaa, sanaa ni ufundi, ni ubunifu ambao mtu anautumia ili kuwasilisha mawazo yake. Ni ufundi au ubunifu mtu anautumia ili kuwasilisha mawazo yake. Sasa ufundi huu unaweza ukawa ni kwa maneno au kwa vitendo. Hiyo ni sanaa. Sasa target yetu ni kwamba ilikuwa tuangalie matawi au utanzu au tanzu za sanaa, matawi ya sanaa za ni yapi, lakini kwa urahisi tu ni kwamba nayataja na yatajieleza yenyewe kwa wepesi. Tawi la kwanza ni uchoraji. Uchoraji hiyo ni sanaa pia. Yes, uchoraji. Lakini pia kuna uchongaji, kuchonga, uchongaji. Kiacha hivyo kuna ufinyanzi, kufinyanga, ufinyanzi. Lakini pia kuna ususi, kusuka, kusuka mikeka, kusuka nywele, kusuka vitu mbalimbali. Lakini pia kuna ufumaji, kufuma. Najua kama ni mtu ashapitia katika maisha ya kawaida, ufumaji unafahamika, ufumaji. Lakini pia kuna muziki, lakini pia kuna ushairi, masuala ya mashairi, pia kuna maigizo, pia kuna maonyesho, lakini pia ya mwisho ni fasihi. Sanaa ina tanzu kama 10 hivi. Hizo ni tanzu za sanaa ambazo ni matawi ya sanaa. Utanzu manake ni matawi. Kwa hiyo ukizingatia hizi ndio utakuwa unaanza sasa polepole kwenda kwenye moja moja, tanzu moja moja. Kwa hizi ni tanzu za sanaa au matawi ya sanaa.